In 2007, I ran for president of the Republic of Kenya. And it is true, kura zangu ziliibiwa. Don't take it when they, ziliibiwa, alafu akaanza kusema, oh, he was a distant third. We jaribu utafute 1 million kura zako. Because we had a confusion between ODM Kenya and ODM. Alama ilikuwa chungwa, moja imekatwa. We used to say imekatwa properly, na ingine haijakatwa. So people obviously went and they're looking for chungwa, they don't know which one. I was very strong, by the way, in the Rift Valley in 2007, but this is not occasion. The only reason that I have to say this is because huyu mama mjane is one of us. So in a way, I'm comforting you. So when you go, kura zinaibiwa ama ziibiwe, wengine wanasema hazikutosha, right? Then you know. But if you look at it as an avenue for service, I went into leadership, political leadership, believing it was a calling. If God has called you to this ministry of political leadership, He will make it. He will make a way easy for you. But if it is kujisukumisha na kuwa ngumu zaidi. But now, I said I ran in 2007. Mimi Mungu ananipenda sana. Kwa sababu, and of course he loves all of us for sure, but the special recognition. Kumbukeni kura zilizokwisha Kibaki, kumbukeni nilikuwa nikisema Raila akiwa upande huu na Kibaki akiwa upande huu, mimi nitapita katikati yao. Wangapi wanakumbuka hiyo? Tulipita katikati ama hatukupita? That's how I became the 10th vice president. And I can tell you, had I not chosen to become the 10th vice president, had I not joined with Kibaki that time, after that very serious, difficult time, kumbukeni in the Rift Valley, Mkikuyu akionekana alikuwa anaitwa madoadoa, watu walikuwa wanamalizwa huko. Hapa Ithanga, by the way, mimi niko jirani hapa, unajua, jirani tu hapa. Na hapa ni Wakamba na Wakikuyu, they speak Kikamba, they speak Kikuyu. Kama wangechukua mapanga, that's why I'm saying God really loves me. Because he gave me the wisdom, following the wisdom ya wazee, tukasema hapana, hatutakubali ya cousins wauawe. Wewe Kalonzo utake usitake, lazima ukae na Kibaki. Here Wakamba na Wakikuyu angeanza kumalizana, I would have been the first candidate. Wacha kina wale walienda huko, mimi ningetangulia hawa. That's how God loves me. And we put the country together. Now we are wiser. Now we are wiser. You may not know again, niwaambie ukweli watu wa Ithanga sub-county na watu wa Murang'a. We had integration has already happened, so that we don't have to wait for another Kibaki, Kalonzo kuungana, put it Rigathi na Kalonzo kuungana. Tumeungana mapema. Tumeanza mapema. It will therefore not happen. And if this happens, this brings stability of the nation. Sijui kama mnanisikia. Sijui kama mnanielewa. Ngema ilifanyika. Wazee wakaenda huko Murang'a, you know what you call the place, MCA, wakaenda professionals, Canon Karanja, the executive secretary of Ngema, had actually an appointment, a date appointment with him, lunchtime appointment with him today, because they are trying to convene NDC, General Assembly of Gema, to now streamline this relationship and deepen integration. This is now real. Yaani huwezi tena kama we ni mtoto Mkamba na mtoto Mkikuyu na umezaliwa Kenya hii, you are now one and the same. And therefore that is why umesikia ndugu Riggy G akisema yeye ndio spokesman ya familia. Ambia watu wasiingilie mambo ya familia because we are a family. And as we become a family, we also recognize the need to bring the whole Kenyan family together. So those who want to attack and attract my, literally Because he's a political scientist, and now we've heard from one of your classmates, so Mheshimiwa Fogatanga, when you're doing science, he was doing literature. Mtu amesoma literature na mheshimu sana. That was my subject before I went to do law. They understand humanity and they know how to relate to fellow human beings. So, akaongea juzi, because the reality of multi-party democracy is here. Raila na Ruto waliuliza mimi nikochee maneno ya NADCO. We made our recommendations. Those recommendations, some of them were taken, others were not. Generally, the lack of political will. But therefore, we cannot wait and see the country going to the dogs. Ndio nimesikia ndugu Eugene akisema hapa, it is not possible to divide the united opposition. What is binding us together is really not political rhetoric. It is the love of this nation and our commitment to make sure that these young ones, the next generation, hawatauawa tu kiholela na kupigwa risasi kwa miguu na kuambiwa mambo kama haya, hatutakubali. We have put an end to it by our sheer ability to stay together. Mimi nimalizie, mimi sijamjua huyo ndugu Riggy G for long. In fact, he said on Sunday, it's 1 year. Only 1 year. Kwanza nilipomuona, kwanza alikuwa anaongea kama Ruto, expressions ni kama Ruto. I was very suspicious of him. Hata ukimsikia, either somebody, maybe Ruto learned his political science experience and he started talking like Riggy. So when we were all smarting from what happened in 2022, na huyu jamaa akamshikilia Ruto mpaka wakaunda serikali. Kumbe alikuwa other things wanaweka under the table. Mama Herbert, we are here to tell you, these two gentlemen, these three gentlemen you see, and our sister mother was with me yesterday as we launched the People's Audit, which headline "From Hustler to Hardship." Huu ndio ukweli. Watu kumbe walikuwa, kumbe ni maeni. Maeni Kikuyu ni waongo, sio? Kumbe ilikuwa maeni, Hustler Nation. You wanted to do, alafu unaibia hata wananchi wako. This is a nation ambayo inaporwa sasa hivi. And men and women of conscience cannot just wait and see it. Mnaona shirika kama Safaricom linauzwa at a throwaway price na wanajiuzia wao wenyewe, na huyo ni urithi ya watoto, kama vile mzee Herbert ameachia watoto urithi. Wanataka hata kuuza JKIA International Airport, pipeline yote. So we have to stand, and we have stood. So when Ruto now decided he wants to throw away the truthful man, chama chetu upande ule mwingine, because we are political parties getting together. Even that time tulikuwa hatuja kuwa united. Wiper Patriotic Front, because we are like Riggy G, we are truthful and we love our nation. Tukaona, oh, Ruto unataka kumtoa Gachagua, tupatie sababu za kutosha. Even as we speak today, nchi haijui ni kwa nini Gachagua alitolewa. Huu ndio ukweli wa mambo. Kumbe ilikuwa ni siasa udanganyifu ya kugandamiza. We saw in Gachagua not Riggy G. We saw a whole nation called Kenya, and mainly Mount Kenya base. Wakamba jirani zenu hapa na wengine, Waluhya, Wajaluo, our members of parliament, Wiper Patriotic Front, wakasema, led by the member for Kitui Central, Ruto, kama unatoka kumtoa Gachagua, sisi na yeye we ni basi moja, basi wewe kama ni driver wa basi, kufa driver, kufa makanga. And we took that principled position. We are not even gotten together. And this is why we are able to stabilize this country. This is why now everybody anaona Mulima, Mulima, they are calling Gachagua a tribalist. He is not a tribalist. Which political party, hata ya Ruto, UDA ni strong, Rift Valley.
Although imefifia sana, lakini ukiangalia Eldoret, it's basically UDA. Tukubali hiyo. So if DCP is strong in the mountain, does that render the party leader a tribalist? So these are some of the truths. Na nyinyi pia nawaulizeni, our integrated nation, tusimame na tuambie Kenyans the truth. The truth, wanajua ukweli, wanajua vile tulivyo hapa plus our other colleagues, vile tulivyo hapa Riggy G, Kalonzo na Eugene Wamalwa na Martha na wale ndugu zingine, vile tulivyo hapa, hawezi kuiba kura. But we want to assure Kenyans, if I could stabilize Kenya with Kibaki that time, now we are wiser. Business yetu ni moja, mama County Wiper women rep, now your colleagues who are competing, we will have to make sure kura zijazo haziwezi kuibiwa. And we do it the Kibaki way. Yaani Ruto ashindwe mpaka hajui kuiba ataanzia wapi. As it is, that is what it is. And then now we target the chairman of IEBC. We know as it is, is a Ruto commission. We tell them we are going even for private prosecution because yale yalifanyika hapa Mbeere na Malava, criminal. The chairman, first of all, anaclear mtu ambaye is not even amekuwa mlaghai kwa majina yake hajulikani. They don't know the man who won in Mbeere, jina lake ni lipi. He had renounced his name. The wrong voter turns up to vote for himself, to declare himself a candidate. Therefore, the IEBC chair is culpable. You don't clear a fellow like that. Hiyo ni fraud. Na ikiwa ni fraud, we will go for private prosecution because we know Ruto cannot prosecute Ethekon. Ruto cannot prosecute the CEO anaitwa Marjan. Yale yanaendelea kule tutayaziba mapema mapema, so that mama na wale wengine mnataka viti, you can go for them with a full confidence. We're going to make sure this is a country under the rule of law. Therefore, pretenders, people who even never liked this constitution, na ndio iliwaweka kwa mamlaka na ikahakikisha Uhuru could not fire Ruto. Kama hii ilikuwa katiba ya zamani, we will not be having this kind of a problem. Uhuru would have fired Ruto mapema and then there would not have been a problem. Lakini kwa sasa mimi nashukuru Mungu.